Staili hawapendi kifurahi siku zote nazoishi na uhai, kuna kitu nimebaini mweza komba kala ukinipa sikina inajidai naongeza mastaili hawapendi kifurahi siku zote nazoishi na uhai, kuna kitu nimebaini.
Tairi,
Sultan wanaona gele, we wanaona gele bwana, we wanaona gele, we wanaona gele mwa kweli nakapandisha ninapokashikashika kwa hekima baba inatosha, akichutama kikaa mikao ya bodaboda misita kizigo kama mesusa, namweka mbele ninapomiliki guta, nikipotea jua yeye kanificha, silitembele vinyamanyama vya bucha, jaza chacha ndio sifa sambusa mabu wanaona gele, we wanaona gele bwana, we wanaona gele, we wanaona gele bwana.
gele, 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 gele.
Nipendeni kupendeni kuone kama unaweza, twende Tabora Nyegezi kashushe Mwanza, kona za tari vilima kama Kitonga, nataka ofonogopa kupigwa bomba, kemiko kali nipo mogo na kalanga, hizo midi nibanie uliye msese bamba, nataka unipe kiuno laini bila mfupa, hamazwa safari kisimamia utajuta, papangu pakavu sitaki unipe mafuta, simama chuta matone tena kama jana, mimaji mirefu na kakadundo tazama, simama chuta matone tena kama jana, mimaji mirefu dabo vinanda tazama, nipende nikupende nikone kama unaweza, twende Tabora Nyegezi kashushe Mwanza, kona za tari vilima kama Kitonga, nataka ofonogopa kupigwa bomba, kemiko kali nipe mogo na kalanga, hizo midi nibanie uliye msese bamba, nataka unipe kiuno laini bila mfupa, hamazwa safari nkisimamia utajuta, papangu pakavu sitaki unipe mafuta, simama chuta manone tena kama jana, mimaji mirefu na baba najatazama, simama chuta matone tena kama jana, mimaji mirefu wabishi wangu atazama, we nakupenda sio kitu simple, kushinda moyo sio biko.
Unasikia? Hapo wewe tena.
Amini nakupenda sio kitu simple, kushinda moyo sio biko. Kalambishwa koni ma big bomb, kavutishwa sumu smoky lum, kamishwa lodi aliushum, katoboa bomba bom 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 bom. All of you thank you, God bless you. Kwenye harakati God bless you, pamoja kumbati God bless you. Kwenye harakati God bless you. Nazishusha figa naongeza mimba, kina mama kija ndo baba na vimba. Nipe mi true rap, real rap, nipe kaf tumbaf power off, nipige taf sachikof spigi catch.
Oya. Oya.
Mbishi hapa.
Sheria. Oya, sheria, sijui nizungumze nini na Bovinanda hapa. Noma sana hivi. Jay Combat, wewe ni asili kabisa Morogoro.
Ya, ni asili kabisa Morogoro.
Yaani wewe ni mzaliwa hapa hapa town.
Yaani mimi ni mzaliwa sio hapa pa Morogoro mjini, kwetu Chaka Kimamba huko.
Eh. Kimamba.
Ya.
Kimamba iko wapi hiyo?
Kilosa hiyo.
Ah.
Kilosa huko Kimamba.
Kilosa kwa wauni wa Kilosa sasa hizi yani shango naambiwa sio
Oya oya.
Kabisa kabisa kabisa.
poa.
Hapa nawakilisha Mafisa.
Mafisa, watoto wa mafisa.
Ya, kwa pale ya na jengo langu pale Wabishi Classic.
Wafisa, mafisa kwa mambi. Si ndio huko?
Hapa Foi, hapa Foi hapa.
Ah, foe. Okay.
Ya.
Watoto wa Pakistani kona mbaya.
Wanangu au familia zangu hizo.
Bwana, karibu tena kwenye show bwana.
Ah, thanks brothers, unajua nashukuru.
Unajua kitambo sana na kufuatilia ngoma zako nyingi. Kuna ngoma moja ilihiti sana kipindi fulani cha miaka ya nyuma ile.
Hiyo kipindi chake nazoea na hizo.
Kipindi cha nyuma ngoma fulani ikipigwa kwenye shughuli wa sio poa. Noma sana. Bwana, kwenye game rasmi kitambo umeingia eh?
Yeah.
Mwaka gani ilikuwa?
Tangia 2009 huko.
2009.
Ya, nipo.
Kweli kitambo mwanangu. Hivi hii game ya Morogoro unaionaje?
Game ya Morogoro nyepesi alafu ngumu.
Ukiwa unaifafanuaje yani sasa?
Yaani nasema nyepesi alafu ngumu kutokana na unajua Morogoro sisi tumebarikiwa wenye vipaji tupo wengi.
Yeah.
Sema sisi wetu tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe hatutakiani mafanikio.
Okay.
Hatuwezi kwenda mbele. Unakuta kuna wenzetu wamebarikiwa kitu kichache lakini wenyewe wana ushirikiano wa jambo lao moja, japo wote wanafanya kazi moja.
Kwamba jibu lako Morogoro hakuna ushirikiano.
Hapa sisi ushirikiano wetu mchache
Baina ya nani na nani?
baina ya wasanii wote, ya maproducer wote.
Wasanii na maproducer.
Hiyo ni kero kubwa, kila msanii nikikutana naye singeli, oa ushirikiano hatuna. Hivi inatokeaje hii yani? Inakuwaje ikiwa na wewe miongoni mwa wasanii?
Hii inatokea si kama hivi. Mbona mimi kama hapa kwa sasa hivi hapa. Sasa hivi mimi nina majukumu mengi ya kuwashika wadogo zangu mikono, wengine ndio wanakuja kwenye magemu. Sasa kuna mtu mwingine unakuta naye kashatoka kwenye linki fulani kasogea kwenye anaza linki fulani. Anakutana na mdogo kuja kutaka kumpa kampani, bado anamletea mivimbo. Si unajua? Kwa hiyo bado inakuwa changamoto kwetu.
Hiyo mivimbo ya hauna.
Mivimbo mimi sina kwa mtu mwenye nia na kazi.
Okay.
Maana hata kwenye masuala ya muziki au je, kuna wengine anaimba awe maarufu tu, so kuwekea maanani muziki umwekee manufaa kwenye maisha hata ya familia yake. Mwingine anaimba apate mchumba, amuone anaimba, si unajua?
Totos.
Yeah. Ila sisi wengine sio bodaboda, sio hatuna talenti ya vitu vingine zaidi ya muziki.
Sio wachezaji mpira.
Yaani Mungu kote katupunguzia, ila tulichozidishiwa ndio hiki kwenda kwa tunakiheshimu.
Okay.
Kwa hata mtu ananiambia bwana kaka nina kazi, kwa mimi nitaangalia usiliazi wako wewe.
Ndio. Sawa, Combat, sasa hivi bana kuna shabiki yako anakusikiliza. Anatamani kufahamu hivi Jay Combat ni jina la umepewa kabisa, jina ambalo lipo kwenye vitambulisho vya kitaifa au ni jina tu la kutafutia ugali?
Hilo nickname AKA.
Hiyo AKA.
Yeah.
Familia wanaelewa.
Familia wanaelewa hiyo AKA. Sio jina la familia useme kanigia babangu na mamangu. Hapana.
Na Jay Combat imetokana na nini?
Hilo Jay Combat, hilo J, hilo jina la blaza wangu, si unajua marehemu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na Combat?
Combat hilo nilipewa kutoka Wabishi Classic pale. Kutokana na kazi, maana tupo wengi afu unaonekana umuhimu wa mtu mmoja.
Okay.
Yeah.
Wabishi Classic ambayo iko Mafisa.
Mafisa. Yeah.
Sawa, jina lako halisi ni nani?
Haruni Suleiman.
Haruni Suleiman.
Yeah.
Na kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kukumbuka yale ambayo ya nyuma, tunakumbushiana majina na nini, tunatamani tufahamu J, mzizi wake J ni nini?
Mzizi wake wa J, hilo J make blaza mwenyewe alikuwa anaitwa Juma.
Juma, okay.
Yeah, ndio jina lake halisi, alikuwa anaitwa Juma Selemani.
Okay.
Yeah.
Na J likaitika mara.
Na yani ndio maana hata upepo wenyewe watu kupoteza wanashindwa, mwenye upepo wake hayupo.
Okay.
Kwa mimi natembelea upepo wa jina na upepo wa kivuli cha mizimu.
Okay.
Kwa so la kusema kuja kupotea ndio itakuwa ngumu ngumu bado sana.
Sawa, siri ya mafanikio yako J ni nini? Kama umeenda kwa babu tuambie tu, kwa sababu babu kama yupo unatuambia bwana, sikilizeni, oh sikilizeni, kuna babu huyo mzee nani yuko pale.
Kwa kuwa
Yaani huyo chapu tu yani anakuambia tu wewe mapema uhakika.
Yaani kaka, kama ingekuwa ndo kwa mazingira kwenda kwa babu kwa sasa hivi, maana yake sasa hivi mita yenyewe imekubali inaitika, afu ukiangalia na mazingira tena tunaoishi nje na muziki wetu. So unajua ni yani mazingira ngoma zinavyoiti na mazingira wasanii unavyokuta different, so unajua ni sio kweli. Kutoka ndio maana tukasema kwenye mazingira sio wenyewe sisi tunashinda kupiga na samti kampani hivi, hata kupeana support, unakuta kuna mtu mwingine anaweza bwana ukaja blaza bwana, oh bwana mimi namtaka msanii fulani hivi bwana, huyo mimi nampata vipi connection yake?
Yeah.
Sasa kiangalia huyu ananicheki mimi msanii afa namuulizia mtu fulani, si unajua bwana wewe mazingira yake mimi bwana sielewi yako vipi.
Ndio.
Uwezi ukajua labda wewe ungenivuta na mimi katika kutokana na roho yangu kwa mimi umeshanipeleka. Kiangalia connection yako wewe imetoka na ndugu yangu, na mimi akili yangu nitamchukua ndugu yangu tutaondoka. Sasa sisi ndio tumenyimwa kitu kama hiko. Na kikubwa hata uwekezaji wenyewe nao wa huko wenyewe watu wa Morogoro huku maneno mengi, si unajua?
Uwekezaji.
Yaani uwekezaji wenyewe maneno mengi sio vitendo. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi Jay Combat hauna mwekezaji yoyote ambaye amesimamia hapo?
Mimi manager sina, ila support zipo za makaka wakubwa wa faida wale bwana Mazingira Studio, sema nenda hivi, sio sema kama manager anakumanage bwana ndo mazingira kote kwa hapa ndo kila kitu maisha hivi. Hapana.
Tutoe respect kwa mabrother ambao wana support.
Respect sana kaka mkubwa Alifa Imwenga bila kuchoka oa.
Unamtajaga sana Alifa.
Oa huyo huyo ndo kafanyaje nao niko hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona tumepata story yako kidogo fupi. Tumeona umeanza game kitambo 2000 na ngapi huko 19 mpaka sasa hivi bado uko kwenye game na bado unaipeperusha bendera ya Morogoro.
Town, yeah.
Unapeperusha bendera ya Moro Town. Siri nzito kwenu nyinyi wasanii kwa wasanii kuchukiana, kukwepana, kutopeana support. Hii inakuwa asili yake ni nini ndani yake? Kwamba kuna kujijua, yani kwamba mimi ni mimi au ni nini?
Hamna, yani sometimes yani tuseme sio tulivyoumbwa, sio ipo vipi.
Mm. Okay.
Maana yani kila mtu akishapiga hatua, hata kama akiona link fulani sijafika, lakini ngoma zangu zishapenya sehemu fulani, hata kama uko mkubwa aweza kukupa respect ya, ataona tu tunalingana.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Yeah.
Nasema hivyo kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao sijaona longolongo lolote, kwa sababu Venture ni shahidi bwana. Nimekucheki leo, ni jana leo.
Yeah, leo kaka umenicheki leo message na simu juu basi.
Yeah, nimekucheki leo by the way, na leo umetii.
Mapema kaka, mapema.
Yeah, respect kwa hilo.
Shukrani.
Unazingatia mzee wangu.
Yeah.
Unadhani ni nini sababu ambayo inafanya wewe unazidi kufanikiwa kwenye tasnia yako ya muziki wa Singeli?
Mimi nazidi kufanikiwa kwa sababu naheshimu ninachokifanya.
Mm. Mm.
Hii sanaa naifanya siangalii anayesikiliza ngoma yangu baba, mama, dada, kaka, bibi, babu, si unajua.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa lazima nikirespect ninachokifanya, ndio kazi yangu niliyojiwekea.
Mm.
Yeah.
Ukiniambia nitaje wasanii ambao kwa Morogoro wanatunga nyimbo ambazo zina maudhui mazuri na maudhui ambayo mtu yoyote anaweza kasikiliza, ni Jay Combat. Sasa natamani kufahamu hivi idea za nyimbo zako zinakujaje?
Idea.
Mm. Nasinzia nikikuwaza.
Yeah.
Hii ngoma mpya kabisa.
Yeah,
Au
yeah, ngoma mpya kaka ina hata mwezi bado.
washangaa nimeipata. Alafu na enjoy nayo tu. Leo imeshika nafasi ya pili kwenye Uswazi Terminal.
Ah, kweli kaka.
Bila kuchoka hapo, bila kuchoka.
Bila kuchoka, bila kuchoka.
Kaupepo.
Natamani kufahamu idea zako za utunzi wa ngoma inakujaje?
Yaani kwa kuwa mimi mwenyewe sio mtu wa kujifungia, mtu wa pilika pilika, si unajua kutoka hapa na pale za mtu mweusi.
Mm. Pilika pilika za mtu mweusi.
Yeah.
Huyu mwamba bwana.
Yeah, muda mwingine tunakutana na idea, ukiangalia kama Binti Asumani ile idea ile kaka, ile imetoka Matombo.
Okay.
Iliingia kwenye show, nilikutana na Faza niwe kama baba yangu.
Mm.
Si unajua kutokana mwenyewe huko Matombo nilishaanza kuja kupiga show kitambo.
Mm. Mm.
Watu walikuwa wanani respect sana.
Okay.
Sometimes nikifika nakutana na kanao tu kwenye vibanda tunapiga mastori, ndio mjomba akanigia story yake.
Mm.
Si unajua bwana, mimi nina shemeji yako. Ila sio jina la Aisha.
Okay.
Alitaja jina lingine, si unajua.
Mm.
Nimezaa naye watoto wawili.
Mm.
Si unajua, wewe mke wangu mimi nilikuwa namhudumia kila kitu, mimi alikuwa anakaa naye kule kule Mtamba.
Yeah. Yeah.
Si unajua
Mtamba. Mi Matombo ni home kabisa yani.
Yeah.
Mm.
Yeah, lakini na mimi uwanja ule nishapiga show ni zaidi hata mara 30 au mara kibao, hakuna mwaka ukate bila kuingia kule.
Sana nafahamu show zako. Nafahamu, nafahamu. Mm.
Ya ndio kwa mjomba akanielekeza mazingira yake.
Mm.
Bwana mimi nilikuwa na mke wangu bwana hapa naishi naye.
Mm.
Si unajua, sema akatokea mazaka akampata mwanaume huko kwingine mchizi, si unajua, sema kwa maisha alikuwa poshega kutokana na mchizi mwenyewe alikuwa anategemea vibarua vya kulima lima, si unajua mwanamke akajichenga, sema watoto wakawabwaga, akaondoka nao kwa siku ya kwanza ile.
Mm. Akasepa. Mm.
Ndio akaja mchizi kuja kuwadai.
Okay.
Anamwambia mchizi, kama wewe watoto wao unaona wewe kwa kwako, mimi nikurudishie gharama zako ulizowalea na wachukua watoto zangu.
Mm. Noma.
Kutokana na mchumba akajiche. Naomba kaka sikwambii, si unajua ndio maana muda mwingine ukiangalia hata nasinzia. Mimi kila ngoma naimba, sio ngoma nikairopoka.
Mm. Okay.
Naimba ngoma kwa tukio, naimba ngoma ujue mtu kanigia idea.
Mm.
Yaani Mungu shahidi kaka, yaani mimi yaani haipiti kwanza siku ni sema mtu siku mwanangu Combat. Na jambo langu mwanangu.
Mm.
Maswali kama ndo matukio ya mapenzi ya kwa wanangu.
Mm.
Yaani hata kuwataja kwenyewe sio njema, sio unajua ni kufuata wale wada mwanangu. Shemeji yako anazingua sana mwanangu, shemeji anazingua sana mwanangu.
Pale wewe unapata ma content.
Leo ukiangalia kama siri ya moyo, yani kuna ngoma nyingi, ukiangalia habari ya uzima, ukiangalia Listen, ukiangalia sawa, ukiangalia tunda.
Mm. Mm.
Yeah, ukiangalia vyote sina.
Yeah. Ngoma zako asilimia kubwa zinasumbua sana kwenye masikio ya watu. Kuna hiyo umesema inaitwa Listen.
Yeah.
Listen imeshika chati mara nyingi sana toka mwezi wa kwanza wa pili hivi ilikuwa inasumbua sana.
Ah.
Yaani toka mwezi wa tano wa nne noma sana inashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani inasumbua Listen.
Kweli respect kaka.
Mm. Ukiachana na idea ya kupewa na labda mtu wako wa nguvu, ulishawahi kutunga nyimbo ambayo inaendana na uhalisia wa maisha yako?
Yeah, zipo.
Okay. Mm. Kama hivi.
Zipo ngoma nyingi, zipo kuna umaskini wangu jina, si unajua sitokata tamaa.
Mm.
Je, Combat kifaa mimi nitaishi nao kwenye shida na raha.
Okay.
Si unajua kwa kwanza mara kwanza kaka nilikuwa naandika ngoma, kutokana na jina liko halijaenda sana kwa wasanii wengi walikuwa wanaona zikopi kopi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kopi kopi ni kukutana na ngoma nilikuwa nafanya ngoma Dar es Salaam, ngoma kufika mkoa kwa inachelewa.
Mm. Mm.
Ila
Kuna yeah, sorry, kuna ngoma inaitwa Jela nini? Nini Jela?
Umaskini jina.
Umaskini Jina. Kuna ile Jela.
Yeah.
Kuna ngoma yote inaitwa Jela.
Jela zipo kama mbili. Unapokea salamu toka jela. Yeah.
Hiyo. Hiyo ndio unaimbaje hiyo?
Yeah. Hiyo nilipiga kama bako la pokea salamu za wana kutoka jela. Wanalalamika sigili ya shida tu. Wanyonge wanafungwa, mabosi wanaachiwa.
Ndio hiyo.
Ukichunguza ni kesi ya kusingiziwa. Yeah.
Yeah, itakuwa ndio hii ili trend mita fulani kipindi hicho.
Kweli kaka, uhakika.
Sawa, ushirikiano wako na wasanii wengine upoje?
Mimi nipo bega kwa bega na wanangu wote. Yaani sidhani kama nitakuwa na kinyongo na mwanangu wote ambaye anafanya tasnia ya muziki, maanake sometimes mimi huwa naandaa majambo yangu ya show na wacheki wote.
Okay.
Bwana, na jambo langu naandaa inakuwa hivi linakuwa hivi. Nikiangalia mwitikio wote niliowacheki wamefika, naona kweli tuko pamoja.
Kabla hujafanya jambo lolote kuhusiana na mziki wako, either show au ni kurekodi ngoma, kitu gani cha kwanza unafanya?
Mazoezi kwanza, lazima kwanza ni mazoezi mengi.
Okay.
Yeah, lazima maanake pale mtaani kuna place ipo kubwa kubwa pale, sema matatizo yake inakuwa siko peke yangu.
Yeah.
Huwa nipo na wanangu, sometimes unapata ushauri, si unajua maana kabla ya kwenda kupeleka ngoma studio lazima nakuwa na mazoezi, bwana wanangu hapa imekaa vipi? Bwana iko imekaa fresh, iko kinyoshe, iko kitoe, iko hapo fresh, na ikiangalia mawazo yao nikiunganisha na yangu, naona hapa kitu shege.
Yeah.